Ni 91.3 Dream FM 2023, bado kidogo, nenda zaidi.
Heshima yako Faza Mgunda. Heshima kubwa mno kwako mwalimu wa mpira. Naandika nikiwa na furaha na amani mno, nikiwa magetoni na kalamu yangu ya wino wenye utulivu wa moyo kabisa, japo na mawazo kidogo ya maisha kaka. Wanasimba wana imani na kazi yako. Ulipokea timu ikiwa katika hali mbaya mno na ilikuwa natoka katika misingi yake. Ulipokea timu kukiwa kuna mgongano mingi ndani ya timu, ukapata kejeli na dhihaka, ila wala hukujali. Faza, wewe ni mfano halisi wa kuigwa. Free soul. You just decided to mind your own business bila kujali maneno yao. Hata waandishi wanapenda sana mahojiano yako. Wengi waliokusema na kukudhihaki leo wanakupa sifa na kukung'ang'ania na kuona unafaa zaidi ya mwalimu mpya Robertinho. Ulihamisha tabasamu lako kwa kila mchezaji wa Simba. Ulileta amani katika vyumba vya kubadilisha nguo, na zaidi ya yote nidhamu na ushindi ulipatikana. Utani na furaha vikajaa kwenye timu ya Simba. Kocha mkubwa aliwahi kuulizwa, hivi kati ya ukaribu na uongozi na wachezaji kipi bora kwenye timu? Yule kocha alijibu, the best thing is to win the dressing room, which will give you the best results and make an easy way to win a team management board. Akiwa na maana namna bora ya kuushika uongozi ni kupata matokeo ukiwa na ukaribu zaidi na wachezaji. Haikuwa rahisi mwanzo, ila kwako ilikuwa rahisi kukubali kuungana na timu tena ikiwa katika wakati mgumu pale Malawi. Wengi walikuzika ukiwa mzima na kutabiri kuwa hutadumu na timu kutokana na tabia ya wanadamu kuhukumu kila kitu. Leo wewe umeshinda na umeshinda hapo mioyo yao. Huenda ungekuamini tungeona ya Kibadeni ya mwaka 1993. Juma Mgunda, wewe ni mwamba na ni mtu wa aina yake. Hii linathibitishwa na kila mtu anayefanya kazi na wewe. Kuna binadamu wachache wa aina yako. Ulifanya kila kitu ukiwa kama mwalimu aliyokaimu kwa kupenda anachofanya. Kwako mpira ni zaidi ya kazi. Baba, ukifa uozi. Nakwambia walai utazikwa gorofani kama Pele. Juma Mgunda, wewe ni mwalimu wa mpira. Wewe ni watu wachache wa mpira hapa Tanzania waliobaki. Umeandika jina lako kwa wino wa dhahabu katika mioyo ya wanasimba popote walipo, kwa kumbukumbu na mahaba yako juu ya timu yao. Wewe ni familia yao daima. Uliwapa matumaini wakati wa majonzi. Na ni huyu Juma Mgunda aliyetambulishwa rasmi Simba Sports Club Septemba 6, 2022. Watu wakasema amekodiwa kupiga dewaka kutoka kwa Wanamangush Coastal Union. Mgunda ameongoza Simba Sports Club katika michezo 25 ya mashindano yote. Akiwa Simba ameshinda michezo 19, akipata sare 4 na kupoteza michezo miwili tu. Simba walifunga magoli 60 wakiruhusu magoli 10 na wakiwa na clean sheet, kwa maana kutoruhusu goli katika michezo 13 kati ya 25 ambayo yote aliongoza Juma Mgunda. Mfalme haheshimiki kwao. Hakika wahenga wanasema. Juma Mgunda, Robertinho katambulishwa kama kocha mkuu wa timu. Umemwachia daraja la miiba kutokana na performance yako ulipokuwa kocha mkuu, daraja lenye miiba na umbali mrefu. Sina shaka na uwezo wa Robertinho, ila nina mashaka na uvumilivu wa mashabiki wa Simba. Walishazoea furaha na ushindi Faza, walishazoea amani. Juma Mgunda, wewe ni hadithi nzuri katika midomo ya wanasimba. Umeshinda mioyo yao, mbali zaidi umeshinda hadi mioyo ya wanahabari wa Tanzania. Ulikuwa habari tamu kwao. Juma Mgunda, una nafasi ya kipekee kwa wanasimba. Mitaa ya Msimbazi hatakusahau kwa hadithi na simulizi murua kabisa. Heshima yako Juma. Karibu sana Roberto Riviera Robertinho kwenye nchi ya maziwa na asali. Na hivi karibuni katambulishwa mwingine Wanan Sellami. Na itafakari zaidi nafasi yako Juma. Wewe bado ni mwamba, umewawini wanasimba. Naamini nafasi yako ni kubwa ndani ya mioyo yao. Unastahili kuendelea kuwa ndani ya Simba. Lakini nakutahadharisha Juma, kaa mgonje ndani, lolote linaweza kutokea.
Leo kusema ya kesho yatakuwaje, kesho mbali sana.